Hello, karibu katika video yangu ya leo. Kama we ni mgeni, kumbuka kusubscribe ili uweze kupata video nyingi zaidi na kuimarisha mahusiano yako ulionayo, pia na kuweza kutibu majeraha ambayo uloyapata katika mahusiano. Ni mimi Mister Abdunnoor, let's jump into our video. Ni wewe mwanadada, uko katika mahusiano ya kimapenzi, ya uchumba, lakini pia ya ndoa. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo hujawahi kutonywa kabla, ambavyo vingekujenga kisaikolojia, vingekuandaa pia kuwa mkakamavu pale mambo yatapokuwa mabaya. Sasa bila kupoteza muda, emu nikupe vitu hivyo. Kaa kwa kutulia, tia akilini. Kama wewe ni mwanadada, kumbuka yafuatayo unapokuwa katika mahusiano. Kitu cha kwanza ambacho inabidi kutia katika mazingatio, mwanaume anapokuwa katika mahusiano na wewe ya kimapenzi, sababu ni mbili tu, sababu za kingono, lakini pia sababu za kupoteza muda, kwa sababu linapokuja swala la ndoa ni swala jingine tofauti. Mwanaume siku zote haowi kwa sababu ya ngono, kwa sababu ya tamaa za ngono. Mwanaume anaoa kwa sababu ya kutafuta utulivu na amani ya moyo. Mwanaume anapokuja kuoa, mara nyingi anajiuliza, unaweza kunitunza mimi pia na watoto wangu? Unaweza ukanipa amani ya moyo katika shida na raha, lakini pia unaweza ukachangia katika kumove on maisha yangu ya mbele. Kama ninaongopa, sema Abdunnoor, hapo umeongopa. Mwanaume anaweza akakulala miaka kibao, lakini asikuoe, na akaja kukutana na mtu amekutana naye miezi 2 tu akamuoa on the spot. Wanaume ni viumbe ambao wanaona mbali pale inapokuja swala la kuoa, tunasema kizungu visionaries. Jambo la pili la kuzingatia unapokuwa katika mahusiano, wewe mwanadada, unapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi, katika mahusiano ya ndoa, katika mahusiano ya uchumba, anaweza akawa na wewe akakupenda, lakini asiwe na wewe peke yake, akawa na mtu mwingine. Ila kama anakupenda kwa muda huo, hakikisha unampa kila anachokihitaji, kwa sababu sisi sote sio wakamilifu, tuna makando kando yetu. Akikufurahisha tabasamu, anapokupa zawadi shukuru, usianze kumwazia zaidi, usianze kutarajia makubwa zaidi ya hapo. Jambo la tatu ambalo inabidi kutia katika akili yako, ewe mwanadada, mahusiano yako yanapoyumba, anapoanza kuwa na makandokando mengi zaidi, piga chini. Jiboreshe kwanza, kula chakula cha akili, usile chakula cha kulipiza visasi. Furahia life lako kama umepokea hela ambayo hukuitegemea kuingia katika M-Pesa yako, maana utapokuwa king'ang'anizi ukajitia unambadilisha mwanaume ulionaye, ni kama kubadilisha nguo na hujaoga, ukitegemea hautonuka, ukitegemea hautowashwa. Jambo la nne, ogopa mwanaume ambaye ukimkosea anakueleza kwa upole au anakupotezea. Aisee, huyu sio mwanaume wa kawaida, sio mwanaume wa kumchukulia poa au kumchukulia kama tahira. Ana akili zake timamu kabisa. Sasa kwa nini umuogope? Huyu ni mwanaume ambaye akifanya maamuzi mara nyingi harudi nyuma. Hasira zake sio za mdomo, hasira zake ni za maamuzi. Yaani siku akifanya maamuzi utashangaa blocked, utashangaa unfollowed, utashangaa moved on, mwisho wa siku engaged. Utabaki unajiuliza, hivi huyu jamaa nilimfanya nini? No, you did everything. Jambo la tano, mwanaume wa kweli hakupi future ya fake. Mwanaume wa kweli hakwambii tutapendana siku zote, hakwambii wewe ndo kila kitu katika maisha yangu, wewe ndo utakuwa queen wa kasiri langu. La hasha. Mwanaume wa kweli anakupenda na anakuambia uhalisia wa maisha yake, anakupenda na anakwenda kwenu, anahakikisha amekuwa on the spot. Jambo la sita la kutia akilini, mahusiano ya ndoa, mahusiano ya uchumba wala ya kimapenzi siyo matangazo ya vifo. Ukiwa na mubebe, haijalishi ni mzuri, haijalishi ana pesa, anatokea katika kabila ambalo ni maarufu au ni pendwa, haijalishi ana ajira nzuri au ni mtu ambaye anajulikana mtaani, ukaanza kujigamba naye, ukaanza kujitangaza kila kona ya social media, tukamkuta unapokwenda uko naye, kila story utakayopiga basi lazima umtaje. Ndugu yangu, binadamu sio wema, lakini pia siku mambo yakienda ndivyo sivyo, utatafuta pa kupita pakose, mwisho wa siku utakuwa ni mtu wa kujifungia ndani na kujililia mwenyewe. So unapopata mwanaume ambaye ni very very qualified gentleman, umemuelewa, zip up your mouth, wait for the outcome. Yes, kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe katika channel yangu ili uweze kupata video mbalimbali za kuimarisha mahusiano yako, za kutibu majeraha ya kimahusiano.